Moja kati ya bifu ambayo inazungumziwa sana kwenye mitandao ya kijamii ni bifu ya Kajala Frida pamoja na Harmonize. Yani ni bifu ambayo wabongo wanapenda kuisikia everyday, si ndio? Na siku jana Harmonize alifanya interview na kipindi cha XXL kutokea pale Clouds, na alikuwa amefanya hiyo interview nyumbani kwake, si ndio? Na moja kati ya swali ambalo aliulizwa ni kuhusiana na Kajala, yani ni kitu gani ambacho kinaendelea, mara ya mwisho amezungumza lini na vitu gani ambavyo vilisababisha akaandika vitu vingi sana kupitia Insta story yake. So aliongea mambo mengi sana. Siku ya leo Kajala amekuja kuonesha reaction yake baada ya ile interview kufanyika, na reaction ambayo ameionyesha, ukiachana na hii video ambayo wameiweka hapa, hii video imepostiwa na Marioo kwenye page yake, ambayo imeonekana wakiimba ile ngoma ya Jaiva pamoja na Marioo, ngoma ambayo design fulani hivi kama ina ujumbe ndani yake, yani kuna mtu ambaye anafikishiwa, si ndio? Ukiachana na hiyo moment, nataka nikuoneshe reaction ya kwanza, then nitakuja kuonesha hii hapa ya nyimbo ambayo imeonekana hapo. Ukipita kwenye Insta story ya Kajala utakuja kuona sasa hivi ameenda kufuta ile tattoo ambayo ameichora, tattoo ya Harmonize ya mkononi, ile ya Ero, yani R Rajabu ya Harmonize, ndio kama hapo unavyoona ameenda The Lion Ink Tattoo wanaita, I don't know kama itakuwa nimewatangazia hapo, ni fresh tu kwa kuwa tunatoa story sawa, twende nayo, si ndio? Aliandika The Lion Ink Tattoo my son na emoji ya moto. Anaenda kufuta hapo hiyo tattoo ya mkononi ya kidoleni. Of course nafahamu kwamba kwenye kidole cha Kajala kuna tattoo ya Rajabu, yani Harmonize, si ndio? Sasa kitu ambacho watu wengi sana wamejiuliza, mbona kama imekuwa ghafla sana kwa Kajala kuonesha hii reaction ya kwenda kufuta tattoo? Yani imekuwa ghafla sana sana sana, na hii video I don't know kama itakuwa ina sauti. Hapa amekuja kuiweka tu na anaonesha kidole hapo, yani dhahiri shahiri kwamba anafuta hiyo tattoo ya Harmonize ambayo alichora kidoleni. Unafahamu kwamba hawa watu ambao walikuwa wanapendana sana. So unajua Kajala majibu yake waga anajibu kwa style ya aina yake, yani anajibu kimya kimya, si ndio? So hiyo ni reaction ya kwanza ambayo imeonekana baada ya Harmonize kuzungumza vitu vingi kwenye hiyo interview ambayo ameifanya na XXL. Ningeweza kuwekea hiyo interview kwa ufupi, lakini unafahamu kwamba kuna mambo ya hatimiliki hapa, unafahamu ile kitu imeruka live na imerekodiwa pia, si ndio? So nitakuelezea tu hapo kwa ufupi na hopefully utanielewa vizuri sana. Yaani kwenye hiyo interview aliongea vitu vingi sana na aliponda kidesign yake, yani alimponda Kajala kwa namna yake, lakini hakuponda sana, kuna mazuri pia aliyazungumzia, si ndio? Sasa Kajala na mtoto wake wamekuja kuonekana hapa na ngoma ya Marioo, na hii ngoma nataka uisikilize tu kidogo hapa, namna ambavyo inajiplay, yani inajiimba, yani kuna namna hii ngoma bwana ina kaujumbe fulani hivi ndani yake, si ndio? Sio inaonekana kama ni ujumbe ambao anafikishiwa Harmonize pia.
Awe kulanina, usinisema vibaya kulanina.
Sasa unafahamu kwamba hiyo Kulanina Marioo kuna kaujumbe fulani hivi ambacho alikuwa amekiweka ndani yake. Kulanina kama alikuwa anamaanisha kitu kingine, si ndio? So hapo kuna mstari ambao anasema ulikuwa unanisema vibaya, so we ni kulanina tu, yani uniseme vyovyote hauwezi fika hizi level zangu, ndio kitu ambacho alikuwa anakimaanisha hapo Kajala. So hiyo ni reaction ambayo amekuja kuonekana tena kwa mara ya pili, yani Kajala amekuja kumjibu Harmonize kwa aina hiyo, si ndio? Watu wamezungumza hivyo. Lakini pia kitu ambacho kimekuja kuwashangaza watu wengi sana ni namna ambavyo anaendelea kumshirikisha mtoto wake kwenye maugomvi ya Harmonize. Sio mara ya kwanza, unakumbuka Harmonize alienda live Insta story, akwenda live, aliandika caption of course kupitia Insta story yake akimzungumzia Kajala na vitu ambavyo amemfanyia. Alizungumza vitu vingi sana baada ya kusema kwamba alilewa, na mtoto wake pia Paula alionekana kuingilia akienda live, yeye ndo alikuwa anaenda live akiposti video kuonesha gari ile Range ambayo Harmonize alikuwa anasema kwamba imeuzwa, yani Kajala kaiuza, si ndio? So mtoto wake pia ameonekana kuendelea kuingilia hii beef ya watu wazima, yani kuna namna ambavyo Paula anaendelea kuingia kwenye hii beef na watu wanazidi kuizungumzia pia kwa nini Kajala anamuingiza kwenye beef mtoto wake. Unafahamu kuna vitu vingi sana ambavyo vilitokea kati ya Paula na Harmonize, so kuendelea kumuingiza mtoto kwenye beef kama hii, watu wanasema kwamba sio vizuri, na sasa hivi yupo busy sana kwenye mazoezi na vitu kama hivyo, so angeendelea tu kufanya vitu vingine, na tattoo ameamua kufuta na bado anaendelea kumuingiza mtoto wake kwenye hiyo beef.
Lakini pia kitu ambacho kinazungumziwa na watu wengine pia ni Marioo naye, kuna namna ambavyo ameonekana kuingilia hii beef. Sasa unafahamu kwamba hawa watu Marioo na Harmonize walikuwa ni watu wa karibu sana, yani brothers for life, si ndio? Lakini sasa hivi hakuna ule ukaribu ambao tumezoea kati ya Harmonize pamoja na Marioo. Yani kwa muda mrefu sana hatujaona Harmonize akiwa na Marioo kwa pamoja. Marioo alikuwa anaenda nyumbani kwa Harmonize, wanacheza pool kwa pamoja, wanacheza games, lakini sasa hivi imekuwa tofauti sana. So design fulani hivi Marioo pia ameonekana kuingia kwenye hii kitu, japokuwa hajaingia vile, lakini ameonekana design fulani hivi kama amejihusisha kuposti video kama hivi, design fulani hivi kama wakichamba na vitu kama hivyo. So Marioo pia amezungumziwa na wananzengo, hawajamwacha salama. So ni kitu pia ambacho kimezungumziwa na watu wengi sana. Ona ameenda The Lion Ink Tattoo wanaita, I don't know kama itakuwa nimewatangazia hapo, ni fresh tu kwa kuwa tunatoa story sawa, twende nayo, si ndio? Aliandika The Lion Ink Tattoo my son na emoji ya moto. Anaenda kufuta hapo hiyo tattoo ya mkononi ya kidoleni. Of course nafahamu kwamba kwenye kidole cha Kajala kuna tattoo ya Rajabu, yani Harmonize, si ndio? Sasa kitu ambacho watu wengi sana wamejiuliza, mbona kama imekuwa ghafla sana kwa Kajala kuonesha hii reaction ya kwenda kufuta tattoo? Yani imekuwa ghafla sana sana sana, na hii video I don't know kama itakuwa ina sauti. Hapa amekuja kuiweka tu na anaonyesha kidole hapo, yani dhahiri shahiri kwamba anafuta hiyo tattoo ya Harmonize ambayo alichora kidoleni. Unafahamu kwamba hawa watu ambao walikuwa wanapendana sana. So unajua Kajala majibu yake waga anajibu kwa style ya aina yake, yani anajibu kimya kimya, si ndio? So hiyo ni reaction ya kwanza ambayo imeonekana baada ya Harmonize kuzungumza vitu vingi kwenye hiyo interview ambayo ameifanya na XXL. Ningeweza kuwekea hiyo interview kwa ufupi, lakini unafahamu kwamba kuna mambo ya hatimiliki hapa, unafahamu ile kitu imeruka live na imerekodiwa pia, si ndio? So nitakuelezea tu hapo kwa ufupi na hopefully utanielewa vizuri sana. Yaani kwenye hiyo interview aliongea vitu vingi sana na aliponda kidesign yake, yani alimponda Kajala kwa namna yake, lakini hakuponda sana, kuna mazuri pia aliyazungumzia, si ndio? So hiyo ni bifu ambayo nimekuletea siku ya leo, bifu ambayo inazungumziwa sana kwenye mitandao ya kijamii. Wewe pia unaweza kuniandikia comment yako hapo kwenye sehemu ya comment, unadhani yupi yupo sahihi au wa watu wangefanya nini ili wasiendelee na hii bifu? Unaweza kuniandikia kwenye sehemu ya comment hapo, and of course make sure subscribe na turn on alama notification ili wa kwanza kupata habari ambazo zinawekwa hapa. Endelea kusalia hapa kwa ajili ya kupata habari nyingi zaidi. Mpaka mwingine tena, bye bye.
Nina usunanisema vibaya kula nina, si unasemaga unipendi kula.